Ronaldo amefika kwako.
Mabeki wajipange.
Na ndio mechi ambayo naitegemea zaidi kuona akifanya maajabu, kwa sababu umeona kule alikotoka kwenye World Cup kufuzu amefunga magoli mawili na huku unakuja kukutana na Newcastle.
Ehe. Ndio mawili. Eh.
Lakini Newcastle sidhani ya ule msimu ambao ulimuonea ukampiga goli zilikuwa 4.
Ehe.
Sasa hivi lazima abadilike.
Ukumbuke umemtaja Ronaldo, yani usije ukasahau umemtaja Ronaldo. Wakati huo unampiga nne, kuna Greenwood, kuna Martial, kuna Rashford pale juu. Inabidi ukumbuke
Lakini mimi naona msimuongelee sana Ronaldo.
tumempiga nne tukiwa na wale. Hasa kama Ronaldo kaja, si mashine ile.
Naona Ronaldo bwana sasa hivi kaisha, sio kama Ronaldo yule tunamfahamu.
I say, kwenye nini?
Sababu hata ukiangalia kwenye mashindano yaliyopita yale ya Euro,
Top scorer nani yulo?
lakini hata ukimwangalia sio yule Ronaldo ambaye tushamzoea na
Mfungaji bora alikuwa nani yulo? Alikuwa nani?
Mimi naweza alafu
anapunguza watu wawili watatu.
Sasa si kazi na umri.
kingine lazima huyu bwana.
Kazi na umri, sio kila siku anaweza kufanya hivi yeye.
Umri umeenda kwa kweli
Umeona? Saizi Ronaldo yeye ni mchezaji wa katikati, sio wa pembeni tena. Katikati, leteni niweke, ndo kazi yake.
Lakini mimi ninachojua Man U kuongea ni kawaida yao, au sio? Na England mimi ninavyojua ligi ni ngumu.
Ehe.
sana.
Huyo Ronaldo utamkataa.
Ehe.
Akija utamwona mechi mbili
Unamkataa mtu amechukulia Ballon d'Or yake ya kwanza Uingereza, unamkataje mtu kama huyo?
hizo zilipendwa. Sasa hivi sio yule Ronaldo yule ambaye ana
Sio yule ambaye
Si
fight kwa ajili
tulikuwa
mfungaji bora wa Euro.
ya, lakini sasa hivi hii ni sijakataa Euro.
Kaipiga mbili juzi juzi, sijui timu gani hapa.
Hii ni ligi.
Kavunja rekodi. Mwanadamu mwenye mabao mengi zaidi timu za nani taifa.
Hii ni ligi, huku kuna watu ndugu wangu. Kuna watu. Alafu wewe mwenyewe unavyojua ligi ya Uingereza, mimi naweza kusema ndio ligi, yani ligi balaa, yani katika dunia nzima ndio ligi ngumu yani.
ligi ngumu.
Weka mguu mtu anaweka mguu.
Ehe. Kwa hiyo hajazoea Ronaldo ile miguu nini?
Yani huyu alikuwa bado kijana na nguvu.
Jana wapi si uwezo anao?
Sasa hivi akikanyaga miezi 6 atoki.
Wapi sasa?
Hapa mtamkataa, msimu ujao mnampeleka kwa mkopo.
Newcastle asiingize timu uwanjani. Yaani kitu pekee ambacho kitawaokoa Newcastle dhidi ya Manchester United ni kutokuingiza timu uwanjani.
Na mtapoteana kwa sababu hata ligi imeanza mkasema Man U gari imewaka moto. Dakika 2 Southampton na Southampton anakuwa anakupiga utoki ile, umekuja kuchomoa mwishoni.
Wako nafasi ya ngapi Man U?
Nafasi ya ngapi? Sio ya tatu. Sasa na ligi bado sio kasema Man U
Sasa
Ligi bado sana.
iko nafasi, hamna nafasi ya kwanza na pili wala tatu, wote wanalingana tu.
ligi haijaisha sasa. Achana na Man U, achana sio nini. Leicester City, Man City.
Man City ni kibonde sasa hivi wa Leicester City.
Pepe
Kwanza wameenda kucheza ngao.
wakapigwa ndani ya King Power msimu uliopita akachukua chuma 5 pale.
Picha inaanza wamepigwa. Kwenye ligi hivyo Brendan Rodgers toka yuko Liverpool, Man City wanaisumbua.
Ndio pale pale.
Kama unakumbuka kuna kipindi aliwahi kumpiga 4 Man City, na hiyo mechi Liverpool amepewa pointi 5, Man City kapewa 1.
Sana. Naikumbuka.
Mimi nilibetika mapema tu nikamfuata Liverpool na alitoa. Na sasa hivi mimi mapema nabetika, najua Leicester pointi atakuwa nazo ni nyingi.
Naikumbuka.
Kwa lazima nibetike mapema.
Lakini mimi naona Man City anashinda. Man City anashinda.
Man City atashinda.
Anashinda.
Anashinda.
Lakini anakuwaga na game, anakuwaga na game ngumu sana dhidi ya Leicester City.
King Power yuko nyuma ya King Power.
Itakuwa ngumu lakini mimi nampa Man City.
Mechi ngumu. Leicester City anataka afanye Man City awe teja kwake.
Ukiacha kuna mpungi ya Chelsea babu, Chelsea na Aston Villa.
Ndugu wangu Lukaku nimemwona kwanza kwenye alivyotupia goli kwenye mechi ya kufuzu.
Unajua Villa, mimi wanachonishangaza Aston Villa. Villa wamefanya usajili baada ya Jack Grealish kuondoka. Lakini bado timu yao inaonekana kama haija click vizuri ujue.
Yaani haijakliki.
Kuna wachezaji wamewasajili lakini bado hawajaingia sijui kwenye mfumo kukaa vizuri. Chelsea sasa hivi unaizungumzia ni kama timu la ajabu, lidude fulani hivi ukiingia vibaya inakuua.
Chelsea anawaka. Kama Chelsea ameweza kutoa sare na Liverpool, afu wako nusu.
Afu wako nusu.
Moto mwingine ndugu yangu. Kwa Aston Villa simpi pole.
Lakini
Lakini afu Chelsea yuko darajani sasa.
Sio game rahisi kwa Chelsea.
Ila huu ni mpira wa miguu.
Ni mpira wa miguu unaweza na kama ligi ilivyo Uingereza ni ngumu. Kwa hiyo Aston Villa nayo sije ukamshangaa mechi akageuka. Wale ambao unasema wajiingia kwenye mfumo akaja kucheza ule kuna mtu alijua msimu uliopita Liverpool angekula 7.
Wakaingia kwenye mfumo, wakamtia mtu nyingi, Liverpool akachukua 7, shughuli imeisha.
Ndiyo hapo.